Tafadhalini sana tusitumike vibaya. Sisi viongozi tunatakiwa tuwe waadilifu. Ukiingia kwenye Chama cha Mapinduzi unakula kiapo, sawa? Kile kiapo mnakikumbuka, sawa eh? Utakuwa mtii, mwaminifu na mwadilifu kwa chama, si ndivyo? Rushwa kwako. Sasa leo unapata wapi wewe kiburi hicho? Thamani ya 10,000 kwa miaka mitano unaidefine vipi? Yaani hebu calculate 10,000 au 100,000 kwa miaka mitano. Alafu unakuja kulalamika. Ah, bwana yule sisi bwana hatusikilizi. Atakusikiliza vipi wakati alikusha kununua? CCM oye! Narudia, chama hichi si cha viongozi, hichi chama ni cha wanachama. Sawa eh? Halafu nyie ndo mnakuja kulalamika nyie. Unamchagua mtu halafu akipata ukipiga simu hapokei tena. Sawa eh? Gari yake kama ilikuwa na vioo vyeupe anaweka tinted, humuoni tena akipita. Msikitini alipokuwa anakuja haji tena msikitini, anasali ndani huyo. Pakifiwa simu yake haipatikani. Si ndio alikuhonga 10,000 huyo? Alafu unakuja kulalamika. Ah, bwana yule sisi bwana hatusikilizi. Atakusikiliza vipi wakati alikusha kununua? CCM oye! Nafurahi wewe ukimya mlokaa, manake najua kwamba mnasikia. Tafadhalini, tafadhalini waheshimiwa viongozi, ndio sisi. Raha yake hichi kikao leo chote cha viongozi, nimesema nataka kuongea na viongozi tu ambao watakwenda kuamua, yaani watakwenda kuamua kwenye majimbo yetu na kwenye wadi yetu kwamba hapa mwenyekiti wa kamati kuu, manake ni rais wa jamhuri na mwenyekiti wetu wa chama, haya majina matatu tulioyaleta ambayo yamepita ngazi tofauti, haya ndiyo sahihi. CCM oye! Nasema chama chetu ni chama kikubwa, ni chama cha heshima. Vitu vya aina hii ni vitu ambavyo havileti heshima ya chama chetu. Hili tunatakiwa tulianze kwa uaminifu na uadilifu toke hatua ya awali. Mimi nawahakikishia mkifanya kazi hii kwa uaminifu na uadilifu, hiyo hatua mtakayoanza nayo mwanzo itakwenda mpaka mwisho. Lakini mkianza kuingiza interest zenu, yule fulani mi pale naahidiwa baadaye nitanunua pikipiki, mie nimeahidiwa baadaye nitapewa kitu fulani, mie nimeahidiwa baadaye nitapata kitu fulani, hicho utapata, lakini sio haki yako. Umemdhulumu mtu haki yake. Unajua kama huyu anafanya vizuri, akasema hapana, mweke huyu. CCM oye! Lakini lazima tuambiane kweli, ili hapa tunapokwenda tusije tukatengenezeana shoti. Maana baadaye kuna mtu hapa akitoka huko watu hawakumchagua, ataanza kumlaumu, mwenyekiti wa mkoa yule. Mwenyekiti wa mkoa hahusiki, kafanye kazi na watu huko. Mwenyekiti wa mkoa anahusika na nini? Mwenyekiti wa wilaya anahusika na nini? Katibu wa mkoa anahusika na nini? Katibu wa wilaya anahusika na nini? Kafanye kazi ya chama. Ukimaliza, ukifanya vizuri, mimi nakuhakikishia viongozi hawa, mimi naamini tutakwenda kutenda haki. Si ndivyo jamani? Lakini naamini tutakwenda kuchagua kilicho bora, maana lazima tupeleke mtu mwenye sifa. Hakikisha kwamba tunaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tukiweza kulifanya jambo hili, tutakuwa tumeimarisha chama chetu, lakini tutakuwa tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na umoja, tukiwa na mshikamano, tukiwa wamoja na tukiwa sote tunakwenda kwa furaha. Hakuna mtu mwenye kinyongo, hakuna mtu roho imenyongeka, sote tunakwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Imani yangu ni kubwa na imani ya chama chetu ni kubwa kwa mkoa wetu wa Kaskazini na hasa kwa wilaya yetu hii ya Kaskazini A. Sina mashaka, najua tutaweza kufanya vizuri na hatimaye tutaweza kushinda katika maeneo yote ambayo Chama cha Mapinduzi kitasimamisha wagombea. Sisi kawaida huwa hatuachi kitu, hakuna pahala si hatuna mgombea. Hichi chama kikubwa, ukimaliza ukifanya vizuri, mimi nakuhakikishia viongozi hawa, Mimi naamini tutakwenda kutenda haki, si ndivyo jamani? Lakini naamini tutakwenda kuchagua kilicho bora, maana lazima tupeleke mtu mwenye sifa. Sisi tunakwenda kushindana mwisho huko, maana mwisho sisi tutateuana, tukishamaliza tutapata mgombea wa CCM, si ndio? Lakini baadaye kuna na wagombea wengine wa vyama vingine. Mkileta mtu wasiouzika, shida. Tafuteni mtu anayeuzika. Tafuteni mtu ambaye atawatetea wana Kaskazini kwenye majimbo yenu. Tafuteni mtu ambaye atawatetea katika wadi zenu. Lazima tuchague watu ambao wakifika kwenye maeneo yao ambayo tumekusudia waweze kufanya vizuri. Sasa haya mengine haya, huu wajibu viongozi ndio sisi. Leo raha yake hichi ni kikao cha viongozi tu. Kila mmoja atimize wajibu wake. Wale wanaopigiwa pigiwa simu, wale wanaofuatwa fuatwa tunawaona. Wale wanaopigiwa simu tunaziona. Sisi moye tunaona. Wewe ukipigiwa ukimaliza ile message ifute, sisi tunaiona. Si ushaifuta wewe? Bado sisi tukiitaka hiyo message tunaiona. Acheni kutumika vibaya kwa ajili ya maslahi binafsi. Lazima twende tukaangalie maslahi ya chama. Mwingine anaweza kaona anaambiwa nani? Tunaambiwa sote. Aliye na nia njema ibaki nia njema yake, aliye na nia mbaya basi nia igeuke iwe njema. CCM oye!